Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000.
Hilo ndio swala la mwisho, kwa baraza kuu ni lini sasa? Mpaka msajili ameandika, maana ameona kwamba baraza kuu linachelewa. Sasa baraza kuu ni lini? Sio? Nimeshawaambia baraza kuu litafanyika mwaka huu, sio? Litafanyika lini? Mtajulishwa na wao watajulishwa na msajili atajulishwa, atajua. So baraza kuu la CHADEMA haiwezi kuwa siri. Baraza kuu la CHADEMA sio kitchen party kwamba tutafanya kwa siri. Baraza kuu la CHADEMA litakuwa very loud and clear. Watajua ni lini na kama inakuja kushughulikia rufaa zao, na wenye rufaa watajulishwa. Kwa hiyo litajulikana. Sasa tukienda mpaka mwaka huu ukaisha, baraza kuu halijaitwa, mtakuwa na haki ya kutuuliza kwamba sasa baraza kuu linakaa lini? Manake mwaka umeshaisha. Huu ni mwezi wa 7, bado miezi 5 huu mwaka uishe. Kwa mwezi wa 7 hatuwezi kuanza kuulizana kwamba baraza kuu linakaa lini. Litakaa. Halikai kwa hoja moja, linakaa kwa ajenda nyingi, na hiyo ni mojawapo. Na hatuwezi kuita baraza kuu la dharura kwa sababu ya mwanachama mmoja au wawili wamekata rufaa, na hujui wanachama wangapi watakata rufaa. Kwa ni hiyo. Sasa kuna mmoja amesema kwamba niwasomee barua ya msajili na niwasomee majibu yetu. Barua ya msajili anayetaka anaweza akaisoma hapo, sio? Yaani sina sababu ya kuanza kusoma barua ya msajili yote, alafu nichukue barua ya kwetu niisome yote. Ziko hapo. Unaweza ukafanya nini? Unaweza ukazisoma. Sasa kama kuna hoja ya ufafanuzi, mimi nimefafanua hizo hoja mbili na nimesema tunachopinga kwenye barua ya msajili ni mambo mawili: kutaka tutoe maelezo bila kutupatia malalamiko ya walalamikaji. Kwa anataka tutoe maelezo kwa kutumia kitu kinaitwa hearsays ambayo sio sahihi kisheria. Lakini cha pili, anataka kujiingiza kutaka maelezo na kuingilia mchakato wa ndani ya chama ambao hana mamlaka ya kuingilia. Ndani ya chama tuna utaratibu wetu, utaratibu unaendelea, kamati kuu ilifanya uamuzi, baraza kuu litaitwa, rufaa imekatwa na tulitangaza kwamba wamekata, na hata kwenye barua tulioandikia kuwavua wanachama tuliwaambia mna haki ya kukata rufaa kwenye baraza kuu. Kwa sisi tuliwaridi kwamba mna haki ya kukata rufaa, sio kwamba tuliwaficha. Kwa wanajua. Na hiki chama ni cha kidemokrasia. Kwa hiyo rufaa inatakiwa ishughulikiwe na baraza kuu, sio na msajili. Ni hayo.
Mimi Benson, I'm conflicted here.
Ndio.
Ukisema sharti la kujibu nyinyi, yani kwamba msajili amelalamikiwa, ninyi hamtaki kujibu malalamiko hayo mpaka
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Unazipata kutoka wapi sasa? Kwa msajili au kwa wao walalamikaji?
Msajili hajawapa hoja za walalamikaji.
Unajuaje kama ni za walalamikaji sasa? Kwa sababu sikiliza, ni hivi. Hivi sikia sema ni nini? Ni kwamba na kuna tatizo gani ya yeye kutoa hizo barua? Nakala za hizo barua kwamba malalamiko ni haya hapa.
Taratibu zinaruhusu.
Kwa nini zisiruhusu? Yani mimi nikija kuzungumza hapa taratibu haziwezi kuruhusu mimi kukupa ninachozungumza. Kwamba msajili wakimwandikia barua yeye wanalalamika. Sasa mtu anayetakiwa kujibu hayo malalamiko anatakiwa aambiwe tu na msajili kwamba kuna mtu kalalamika, kwa jibu. Sasa najibu nini? Ni lazima nipewe barua ya mlalamikaji, nione hoja hizi za mlalamikaji nizijibu. Na ndio tumemwambia ni mambo mawili.
Maana inawezekana hofu yenu ni kwamba msajili ametengeneza hoja kwamba si za kweli kwamba analalamikiwa na watu.
Sikiliza, takwa letu ni la kisheria. Kwenye sheria huwezi ukafanyia kazi sikia sema. Hearsays. Anachotuambia msajili kuhusu waliyemlalamikia ni hearsays. Ukweli ni barua zao. Ndio ukweli. Sasa sisi hatuwezi kufanyia kazi sikia sema kwamba yeye, hatujasema ametengeneza, anaweza kuwa ametengeneza, anaweza kuwa hajatengeneza. Lakini tunachotakiwa kujibu sisi ni hoja za walalamikaji, sio hoja za msajili. Kama yeye ana malalamiko yake na chama chetu, atuambie haya ni malalamiko ya kwangu kwenye chama chenu, tutamjibu yeye.
Akisema ni ya watu wengine wamemlalamikia, tutataka hayo malalamiko yao ili tuyajibu. Haiwezi kuwa tofauti na hivyo. Sisi ndivyo, hatujasema majina. Majina ameandika yapo 19 yote, na nimesema, nimerudia tena, ameandika anaodai kwamba wamemlalamikia, lakini ambacho hajatupatia ni hizo nakala za barua za malalamiko, ili tuweze kujibu kwamba hawa watu wamelalamikia hiki hapa, ili tuweze kumjibu. Hajatupatia, kwa hatuwezi kujibu. Hatuwezi kutumia nani sikia sema kujibu hoja. Lakini cha pili, yeye sio mamlaka ya rufaa wala mahakama ya kuweza kuingilia swala ambalo liko kwenye mchakato wa kwenda kwenye baraza kuu na wameshakata rufaa. Kwa maana yake anataka kutuambia wamekata rufaa mbili au wamefungua kesi mbili kwenye baraza kuu na kwa msajili, na kwenye utaratibu wa kisheria hayaendagi hivyo, na yeye kama mwanasheria anajua hivyo. Ndo msimamo wetu sisi. Ndo msimamo wetu sisi.
Mheshimiwa,
Wanasema nafasi zao zimejazwa, lakini
hiyo maana yake kwamba hata kama msajili akiwapa hiyo barua hamtaweza kumjibu kwa sababu hana mamlaka hayo ya kusikiliza hiyo nani.
Nimeenda kwa fezi mbili. Fezi ya kwanza kwamba hatujibu kwa sababu hajatupatia hizo barua ili tuweze kuona kama kuna hoja za kujibu. Lakini cha pili, kwa mujibu wa sheria hana hayo mamlaka, sio? Kwa hayo mambo mawili ni tatizo. Hasa akikiria hayo mambo mawili hayo, tutaona kama tunaweza kumjibu au inakuwa namna gani. Akiria kwanza hayo mambo mawili, atuletee hizo barua na atafute mamlaka kwa mujibu wa sheria ya kuweza kuingilia pale, sio? Sasa hiyo iko namna hiyo. Kaka, ulikuwa na kidole?
ndio mheshimiwa,
Nimalize.
Nampa jibu tu hapo.
nilikuwa nasema kwamba unajua, ngoja kwanza mheshimiwa, nilikuwa nasema hivi mkuu, unajua kinacho mimi binafsi sijui kwa wenzangu, kinachonisumbua ni kwamba kwa mfano kwenye hii barua, ndio maana nilikuwa naomba uisome kwa sababu najua ina hoja ambazo umeelezwa na msajili kama chama mmeelezwa, alafu najua kuna majibu ambayo mmeyatoa. Sasa kwa mfano kuna sehemu ambayo nimeona tu hapa kwa haraka haraka, hawa wote wakina Halima wanasema kwamba wanalalamika kwa sababu msajili, si ndio? Msajili anasema kwamba wakina Halima wamemwambia.
Labda wewe hapo una barua ya Halima hapo.
Sasa subiri kwanza kidogo tu. Tunataka ufafanuzi. Msajili anasema amepokea barua ya kila mmoja au 19.
Ndio.
Na katika hoja zao, miongoni mwa hoja wanasema kwanza, ninyi chama mmeshajaza nafasi zao wakati hamjasikiliza rufaa yao, hamjatoa maamuzi ya rufaa yao.
Sasa ya.
Sijui unaona, ndio maana nikaa naomba mkuu kusoma hii tunaweza tukasoma, lakini sisi tuonekana ni story.
Ndio maana sikiliza basi. Nilitaka nikupe katiba usome. Ndio maana tunamwambia msajili hana mamlaka kuhusu hizo kuziba nafasi. Ibara ya 6.3.5 kuziba nafasi wazi za uongozi. Kipengele B, nafasi zilizo wazi za viongozi walioteuliwa zitazibwa na vikao husika kwa kufanya uteuzi mpya katika muda usiozidi miezi 3 tangu nafasi kuwa wazi. Katiba yetu iko very clear. Miezi mingapi? Hawa tumefukuza Novemba. Sawa? Kwa hiyo tungeacha wangetumia tena fursa hiyo hiyo, chama hakifuati katiba, kinavunja katiba yake. Ndio maana tunamwambia msajili kama wamemwandikia hayo ni watu ambao hawasomi katiba yetu. Ndio maana tunataka athibitishe wao ndo wamemwandikia hayo ili tuyajibu kwa mujibu wa katiba yetu. Hatuwezi kumjibu msajili kwa sababu barua iliyoko hapa ni ya msajili. Kama msajili ni malalamiko yake, yeye alete kwamba ni malalamiko ya ofisi ya msajili kama msimamizi wa sheria ya vyama vya siasa, tutamjibu msajili. Lakini hawezi akatuambia tuwajibu watu ambao wameshakata rufaa baraza kuu. Na ukisoma katiba yetu, maelezo yanapaswa kupelekwa baraza kuu. Kama wamekata rufaa baraza kuu, maana yake wanataka kusikilizwa bado na chama. Msajili anatoka wapi? Ndio hoja yetu. Kwa sababu tukienda vibaya hapo ni sawa na kuruhusu kesi inaendelea Kisutu, jaji mmoja yuko, kwa sababu yuko mahakama ya rufaa, akaamua kuzuia hukumu isitoke kwa sababu yeye ni jaji, kwa maslahi yake tu anayoona yeye, kwa sababu ana mamlaka. Ndicho anachofanya msajili hapo. Kesi iko baraza kuu la chama, michakato ya ndani haijaisha, yeye anaibuka anataka apewe maelezo ili atoe hukumu. Yaani ukiingia kwenye mtego wake huo, maana yake unamruhusu Akuingilia atoe hukumu kwamba nimesha wasikiliza CHADEMA, maelezo yao wameleta haya, siridhiki nayo na kadhalika na kadhalika. Anatoa hiyo hukumu ambayo anayo mkononi. Kwa hiyo sisi ni chama kinachofuata taratibu, tuna wanasheria, tuna magwiji wa siasa hapa, kila kitu tunakisoma kwenye mistari. Kwa hiyo ndio maana tunamwambia msajili kama malalamiko ni ya kwake, ya ofisi yake, aseme hivyo, tutamjibu. Kama ni ya hao ambao tulishawafukuza, ambao wanasubiri rufaa yao, ayambatanishe vielelezo. Msajili ni jaji wa mahakama kuu, anafahamu. Huwezi ukamtaka mtu atoe maelezo bila kuambatanisha vielelezo. Kwa hiyo ndio maana ya haya maelezo aliyosema naibu, mimi nimekuja kuyakazia tu, kwa sababu hoja zilizoko huko hazina msingi wowote. Na ukitaka soma majibu yetu, tumekupa hiyo fursa ili uelewe tumeyafafanua hivyo hivyo tunavyoyaeleza hapa. Kuna mtu mwenye swali nje ya hayo?
Na niongezea tu hapo Mrema, niongeze kidogo tu hapo kwa huyo kamanda ili aridhike.
Njoo basi kwenye kamera. Njoo kwenye kamera.
Kaka, ni hivi, ukihukumiwa hata kama hakimu anayekuhukumu amelewa, sio amelewa pombe, akakuhukumu kwamba utafungwa miaka 5, huwa huondoki mahakamani kwa sababu hakimu amelewa, unaenda nyumbani kwako, huwa unaenda jela, sio? Unakata rufaa ukiwa wapi? Jela. Si unayo sio? Rufaa haizuii kutekeleza hukumu. Sio kama unanielewa? Rufaa haizuii kutekeleza nini? Hukumu. Kwa kama ni hukumu, hawa watu ni wafungwa tunavyozungumza hapa, sio? Japo kama serikali imekataa kutekeleza hiyo hukumu, kwa sababu toka walipofukuzwa watakuwa waondolewe bungeni, sio? Si ndio hivyo? Kwa sababu unakuwa huna chama, unakata rufaa kuomba kudai wanachama, lakini wakati huo sio mwanachama, kwa hiyo huwezi kupozi bungeni huku ukiwa sio mwanachama. Kwa hiyo walipofukuzwa walikoma kuwa wanachama, maana haki zote za wanachama ilibidi wasiwe nazo na hawanazo. Sasa amekwambia Mrema kwamba katiba ya chama inataka nafasi ambazo zimebaki wazi zijazwe. Kwa ujazaji wa nafasi zilizo wazi unafuata katiba ya chama, sio? Kwa zimejazwa kwa mujibu wa katiba ya chama, sio? Sasa kama wana rufaa yao, wakikiria rufaa yao, sibaki watarejeshewa, sio? Si ndio maana ya kurejeshewa? Sasa hawajakiria wanachama wao kwa mujibu wa hukumu ya kamati kuu, wanasubiri baraza kuu. Sasa msajili anaingiaje? Kwa usi unanielewa sijui. Kwa hiyo mimi nataka uelewe kwamba nini? Maana wewe hoja yako ni kwamba kwa nini nafasi zimejazwa wakati kuna rufaa, sio? Kukata rufaa hakuahirishi utekelezaji wa hukumu iliyotolewa. Hicho ndio sheria ilivyo. Labda kama hatufuati sheria, kama tunafuata sheria, huo ndio utaratibu wa kisheria. Kuna hoja nyingine ambayo itakuwa ifafanuliwe. Sababu sisi tunataka tuwe friendly, tufafanue mwelewe. Kwa sababu hii kazi tunaifanya pamoja na nyie, pamoja na Watanzania. Kuna mtu mwenye hoja mwingine? Hakuna. Tunawashukuru sana.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.